Baada ya shirikisho la soka nchini Tanzania TFF kuweza kutoa orodha ya wachezaji ambao wanawania tuzo mbalimbali katika msimu wa mwaka wa 2022 2023, kumeweza kutokea gumzo kweli kweli, hasa mashabiki wa klabu ya Yanga wakiweza kuhoji ya kwamba kwa nini mchezaji wao andamizi, kiungo wao, hapa anamzungumzia Khalid Aucho, hayupo katika orodha ya viungo bora wa msimu wa mwaka wa 2022 2023. Nikukumbushe tu katika orodha ya viungo bora yupo Mzamiru Yasin Chama, lakini pia Saido Ntibazonkiza, Aziz Ki pamoja na Bruno Gomez, lakini Khalid Aucho hayupo katika orodha hiyo. Kutokana na mijadala kuwa mingi kweli kweli katika mitandao mbalimbali ya kijamii, watu wakiweza kuuliza TFF ni kwa nini hayupo Khalid Aucho. Hivyo basi Khalid Aucho ameamua kujibu kutokana na kuweza kuachwa katika orodha ya viungo bora wa msimu. Ameweza kusema ya kwamba, na nukuu maneno yake, baada ya orodha ya wachezaji wanaowania tuzo za msimu huu kutoka, mambo yamekuwa mengi. Nimezungumza na viongozi kuwaeleza kuwa hilo lisitutoe mchezoni, tuzingatie fainali mbili zilizopo mbele yetu. Mimi nimefuata mataji, siyo tuzo. Hayo ni maneno ya Khalid Aucho baada ya kuweza kuachwa katika orodha ya viungo bora wa msimu. Hakika ameweza kuongea maneno ya kikomavu zaidi, lakini pia ameonyesha jinsi gani ana maturity katika ubongo wake ya kwamba tuzo zisiweze kuwatoa katika leli, kwa sababu kikawaida tuzo zipo. Mchezaji mwenye malengo huwa anatazama vikombe wala sio tuzo. Hicho ndicho ambacho anakimaanisha Khalid Aucho katika usemi wake huo. Hivyo basi hicho ndicho ambacho ameweza kukisema Khalid Aucho. Unaweza ukaniandikia mtazamo wako hapo katika sehemu ya comment kulingana na ambacho ameweza kukisema Khalid Aucho, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.